Muislamu anatembea kando ya barabara. Katika kutembea kwake akaja akayakwaa makreti ya pombe yamepangwa, pengine hakuyaona, na siku hizi mtu anakuwa anaongea na simu, wewe bwana, ndio kwa hivyo, kaingia makreti ya pombe hayo yakavunjika. Hukumu yake nini? Kabla kumpa nafasi shekhe kujibu, ni kuulizeni hukumu yake kwamba saumu yake, hukumu yake alipe ile pombe ama sijaelewa hapo sasa tena kwenye saumu yake,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
japo ni njia mada, kisha shekhe atalijibu inshallah.
Anauliza, mtu anatembea, stress zimemshika huko, ajui watoto wake wanavaa nini, wanafanya sikukuu inakuwaje, akaivamia mikreti ya bia ya watu wengine, akaivunja michupa ya watu. Vipi funga yake? Ndiyo, eh? Funga hiya ibadatu mustaqilla laha shurutun wa arkanun wa sunanun. Funga ni ibada yenye kujitegemea, na tukisema ibada yenye kujitegemea ina sharti zake, ina nguzo zake, ina suna zake, lakini wabitali ina vibatilisha vyake. Maadamu tendo lile la kujikwaa ukakwama makreti ya soda, hujafanya kitu cha kufunguza, ulivyoyangukia hukukamata chupa ukasema hii ngoja niimalizie isimwagike moja kwa moja. Inawezekana kabla yao ulikuwa unapiga vitu vile, sasa ukasema hii ngoja ni, ukiwa umeimalizia hii ni habari nyingine. Funga yako itafunguka kwa sababu tu ulifanya kitu cha kukufunguza. Lakini nikukumbushe, ukitaka kujua hukumu kwamba je, funga yangu sawa si sawa, funga yako iko sawa, lakini Allah ahukumu kwa jambo ambalo usilo lijua. Hata kama ulikuwa na kuongeza katika machupa yale yakarukaruka, kuna matone ulikuwa mdomo wazi yakaingia ukatema, usiruhusu kuleta kwenye jaufu, bado funga yako iko sahihi, kwa sababu hukukusudia kuweka sehemu ya kilevi kwenye ulimi wako. Wallahu wa rasuluhu a'lam bi muradi dhalik.
Ramadhani si adhabu.